Tuelekee Vihiga. Familia moja katika kijiji cha Ebunakuti, kata ya Ematioli, eneo bunge la Luanda, kaunti ya Vihiga, inalilia haki baada ya kupokonywa mwili wa jamaa yao wakati wa ibada ya mazishi. Kwa majuma mawili sasa, kaburi alilofaa kuzikwa marehemu limesalia wazi baada ya ibada ya mazishi kukatizwa ghafla na maafisa wa polisi wa kituo cha Luanda pamoja na maafisa wa DCI, kisha mwili huo kurejeshwa katika makafani ya hospitali moja eneo hilo. Inasemekana kilichosababisha kusitishwa kwa mazishi hayo ni kutokana na tetesi kwamba marehemu alifariki katika hali tatanishi, huku wanafamilia wakionekana wakilaumiana.
Nikajaribu kutembea mamochari vile nilienda kuswear affidavit huko Mbale, ndio nikarudi sasa kuuliza kwa koti, nikaambiwa hakuna court order yenye imekuja kubeba mzee.
Assistant chief anajua mtu akikufa, Dikuru pia anajua mtu kama amekufa anafaa apewe permit. Mbona akadanganya ndugu yangu watampatia siku ya mwisho, na hiyo siku ya mwisho mpaka wa leo hatujapata permit.
Ati walipigiwa simu waende Luanda, watu wa kanisa hakuna. Mimi nikashangaa, nikasema ni sasa hii ni shida gani? Ati hii mwili haishikwi.
Pale kuna nyumba mbili, kuna mke wa kwanza, kuna mke wa pili. So walianza furuga zao wenyewe pale. Nyumba kubwa hawataki mama mdogo, na alikuwa pale na mtoto wake, na anadai ya kwamba amezika watoto wake wawili pale pamoja na mchukuu.
Wakati huu kaburi imechimbwa pale, ilichimbwa pale siku hiyo some 2 weeks ago, bado iko open, imekorogewa, hakuna maiti ndani, maji yanajaa ndani. Pia ni kinyume na tamaduni za Wanyore. Kaburi kama hilo halitakani likae vile lilitengenezwa hivyo, na hali maiti haijawekwa ndani.
Naam, bila shaka na taarifa hiyo kutoka kule Vihiga, nataka nipate pumziko fupi. Nikirudi tutakuja kukupasha mengine mengi ambayo tumekuandalia asubuhi hii. Usiende mbali mtazamaji.